So Irene venye nilimuona hapo hivyo, hiyo kitu iliniuma sana juu ni mpenzi wangu wa miaka.
Ati Irene mpenzi wako tena?
Mpenzi wako?
Yeah, si anajua.
Like serious?
Irene ni mpenzi wangu.
Mnaona vitu mnafanya? Mnaona?
Mom.
Wewe tulia kwanza bwana.
I will explain.
Mom.
Angalia mpaka mama wako anafanya.
Mom, are you serious?
What's happening?
Si umetupea magonjwa mom.
Mali sana mpenzi wako kwanza.
Nimekwambia uniondokee.
Mgeni. Mali sana naye kwanza.
Hii ni love affairs yangu, upasi kuingililia.
Mali sana naye kwanza. Mali sana naye kwanza.
Ni nini inaendelea?
Mali sana naye kwanza.
Ah, ungenipigia simu tuongee kama watu wazima, si ndio? Tukipatana hao wote hawakukua. Ungenitafuta tukue wawili tungemalizana hii story. Lakini wewe umeleta hao watu wote, una expect nikujibu nini?
Nikuulize mom. Haukuwa unatosheka na Victor ndio ukaamua kutuchukua sisi? Haukuwa unatosheka naye?
Alex, please, Alex.
Haukuwa unatosheka naye?
Tutaongea story baadaye, si story ya kuongelelea saa hii.
Story ongelewe.
Irene?
Mnajua ni nani? Namjua?
Kwa wetu.
Mbona 2 years.
Hapana. Huyu ni mama yenu.
Sasa wewe ulikuwa unajua kila kitu na hata huwezi tuambia.
Nauliza, baba yenu anaitwa nani?
Mzee alikuwa anaitwa John Kariuki.
John Kariuki. Hey. Mo.
Hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, manze naomba make sure you subscribe, and for the return subscribers naambia I love you so much. So manze, last time tulikuwa na daktari, tulikuwa na Irene, tulikuwa na Dan. Nikamwambia kwamba naenda kuwatafutia kina Caleb na Alex. So mtu nilifaulu kumpata ni Alex, ndo amekuja. Sijui ndugu yake aliendaje, so Alex atatuambia. So pia kuna kijana alinipigia simu akaniambia, oya, kuna kitu nimeona mahali fulani, ningependa tukutane na nyinyi ndo aweze kupata information zaidi. So before tuende into nafs, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje. So Irene uko aje?
Niko poa, nashukuru.
Alex?
Pia mimi niko poa, nashukuru tu Mungu.
Dan?
Ah, hata mimi niko salama. Nashukuru Mungu pia. Yeah.
Pia kuna ndugu hapa ni mgeni, hatujakuwa naye. Huyu ndo alinipigia simu akaniambia angependa kukutana na sisi. So tungetaka kujua anaitwaje na maybe atuambie mbona alikuwa anataka kukutana na sisi. So ndugu uko aje?
Mimi niko salama kabisa. Naitwa Victor. Nimekuwa napenda online sana, mimi ni mtu naingianga online sana. So vile niliangalia online nikapata video moja na nikaona huyu ni mtu unajua kabisa. Ni mtu unajua kabisa kabisa.
Kwa hiyo video tulikuwa wengi, kuna mtu uliona ukasema ni mtu unajua ni nani specific?
Yeah. So venye niliona, mimi niliona najua huyu madam. Huyu madam nimemjua tu kabisa. So ndo ni maana nikakuja nikakutafuta. Ili nijue zaidi. Hii ni
Oh, huyu Irene ndo uliona kwa hiyo video ukasema unamjua?
Irene, yeah, Irene. So ndo niliona nikasema cha kwanza nikutafute niongee aje ni tupatane maybe ndio nijue zaidi.
Okay, nimesikia bro ukisema kwamba Irene umemuona, ulimuona kwa video ukataka kukutana sisi na umesema unamjua, si ndio?
Eh, namjua kabisa. So mi namjua kama mpenzi wangu mimi.
What?
Ati mpenzi wako?
Huyu ni mpenzi wangu huyu.
Mpenzi wako?
Eh, ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako aje? Kiaje?
Huyu ni mpenzi wangu, tumedate na yeye for 4 years and na miezi kadhaa.
Hey, surely mom. Mom. Like serious?
What? Irene venye nilimuona hapo hivyo, hiyo kitu iliniuma sana juu ni mpenzi wangu wa miaka.
Ati Irene mpenzi wako tena?
Ni nini inaendelea?
Irene mpenzi wako?
Irene si ni mpenzi wangu?
Eti mpenzi wako?
Yeah, si anajua.
Like serious?
Irene ni mpenzi wangu.
Mnaona vitu mnafanya? Mnaona?
Mom.
Wewe tulia kwanza bwana.
I will explain.
Mom.
Angalia mpaka mama wako kitu anafanya.
Mom. Are you serious?
What's happening?
Si umetupea magonjwa mom.
Angalia mama
I know I've failed you as a mother.
Okay. Wacha bro tuelezee kwanza nini ni vizuri vizuri. Kwa umesema Irene mpenzi wako?
Irene ni mpenzi wangu kwa miaka 4 na miezi kadhaa hapo.
Ati mmedate naye miaka 4?
Miaka 4. Yeah. So mi
Mpaka huyu tena.
Haikuhusu ni nini?
Mpaka huyu tena.
Haikuhusu.
Mpaka huyu tena.
Haikuhusu. Nikome kwanza, wewe si yango ya Caleb na Alex.
Mpaka huyu.
Nikome, nikome, nikome.
Mpaka vijana wadogo kama hawa.
My love affairs haikuhusu kabisa.
Mpaka vijana wadogo kama hawa.
Yes, that's my happiness.
Wacha kwanza bro tueleze Irene kwamba ni ukweli kwamba huyu jamaa mna date naye.
Yes.
Mom, are you serious? Mom, are you serious about this?
Alex, I'll explain later. I'll explain, eh?
Okay bro, sasa umefika, umetuambia kwamba ulikuwa unataka kuconfirm. Ni nini hasa ilifanya mpaka useme tukutane sasa?
Sasa huu ni mpenzi wangu sana na mimi niliangalia naangalia ati oh, sijui ni mpenzi wake tena, sijui sielewi hiyo maneno.
Wewe hata Victor huku nitafuta kwa simu niulize mbona ulileta mpaka hapa hata wewe?
Vijana wadogo kama
Surely.
Haikuhusu, haikuhusu.
hawa, vijana kama hawa wadogo hawa.
No, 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 no.
Hawa.
Umemleta hapa kwa nini?
Hawa vijana kama hawa wadogo hawa.
Wewe umekuja kufanya nini?
Hawa hawa.
Umekuja kufanya nini?
Hii.
Au kuwa ukuja hapa? Story yako tulimaliza juu wewe si yangu hapa.
Ulienda kutafuta pesa halafu kutafuta vijana kama hawa wadogo hawa.
Eh. Pesa ni yangu ama ni yako?
Hawa vijana kama hawa wadogo hawa.
Pesa ni yangu ama ni yako?
Hawa vijana hawa. Hawa.
Ah, ah, mind your business.
Hawa.
Mind your business.
Hawa. Daktari kitakuramba zaidi.
Mpenzi wangu.
Tena
Yes. Tena yeye ako kwa hiyo picture na si na,
nikuulize tena mpaka huyu mpenzi wako mgeni. Tena mpaka huyu.
Yes. A big yes.
Okay. We tulia kwanza, we tulijua hata we si ango yao, we tulia kwanza, jui maneno ni gani.
Haikuhusu.
Hata huyu si yangu.
Huyu si ango yako bro.
Yes, huyu si yangu ya.
Hatujakwambia by the way, huyu si ango yako. Sawa?
Ango yangu aje?
Huyu si ango yako, ni rafiki ya babako. Umekuwa ukijua yeye ni ango yako, si ndio?
Eh, nimekuwa nikijua kama yeye ni ango yangu.
Baadaye kwanza wacha tung'ang'ane na hii kesi.
Alex, wewe ni ango yake.
So
You see, sasa wanajua ukweli.
Malizana mpenzi wako kwanza.
Nimekwambia uniondokee.
Mgeni. Malizana naye kwanza.
Hii ni love affairs yangu, upasi kuingililia.
Malizana naye kwanza. Malizana naye kwanza.
Ni nini inaendelea?
Malizana naye kwanza.
Ah, ungenipigia simu tuongee kama watu wazima, si ndio? Tukipatana hao wote hawakukua.
Hapa
Ungenitafuta tukue wawili tungemalizana hii story. Lakini wewe umeleta hao watu wote, una expect nikujibu nini?
sasa hivyo ni nini inaendelea hapo katikati?
Chenye nasikia kinaendelea.
So ni hivyo for real ni hivyo unanicheza tu kabisa.
Na kucheza. Sina kupeanga kila kitu na kucheza aje? I've given you everything. Unataka nini ingine?
Mam,
No, what is
Ni pesa unataka?
mam, nikuulize kwani wewe unapea kila mtu kila kitu yenye anataka?
Please Alex, Alex please. It's my money Alex. It's my money.
Of course it's your money, lakini unapea kila mtu unataka.
Yes. Nani mwingine nimepea isipokuwa
Na huyu Victor ametoka wapi?
alikuwa my love before you.
Before you, lakini anasema miaka 4 si mpaka before, kwani mliachana kitambo we na Irene?
mimi Irene bado tuko na yeye kabisa, mzuri kabisa.
So ukiona video bado mlikuwa mna date?
Irene si mimi na date, so ndo maana nilikuwa shocked nikaamua tu niangalie hiyo namba nikupigie please.
Mam,
So what ni nini inaendelea surely?
nikuulize mam, haukuwa unatosheka na Victor ndio ukaamua kutuchukua sisi? Haukuwa unatosheka naye?
Please Alex, please Alex.
Haukuwa unatosheka naye?
Tutaongea story baadaye, si story ya kuongelelea saa hii.
Hiyo story ongelewe.
Ni sawa.
Irene, kwani wewe una date watu wangapi?
Wajina date hata si story yenu, ni story yangu.
Ni sawa mam.
Yeah, it's about my satisfaction.
Sawa.
Ehe.
Wewe malizana mpenzi wako mgeni kwanza.
Unaenda kuongea na yeye. Unaenda kuongea na yeye baadaye.
Malizana mpenzi wako.
Ni nini dadi nakuuma? Ni nini nakuwasha?
Mpenzi wako malizana naye.
Hey, Dan, itabidi uende.
Mpenzi wako malizana naye kwanza.
Itabidi uende.
Siwezi.
Ngoja mpenzi wangu.
Malizana mpenzi
Ambia
Mpenzi wangu.
wako kwanza.
huyu nani? Huyu beshta babako aende. Kwa sababu siwezi endelea hii story kama ako hapa kwa hii picture.
Siwezi.
No, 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 no.
We Dan,
My love, my love.
Mwambieni tu aende tu kwa upole.
tulia kwanza tumalize hii story. Wewe utakuja kuja tumalize, kuna maana nilikuita hapa ndo huyu ajue wewe si ango yake, umekuwa ukiwadanganya.
Mimi sitaki story mingi.
That's why nikakuita hapa pia ajue. That's why nilikuwa nataka niwatafute na Caleb mkuje.
Uzuri amejua. Najua
Ushajua huyo si ango yako. Huyo ni alikuwa rafiki yangu yako.
you are bitter because of me. Kwa sababu ulinikatia nikakataa. Na siwezi kukubali wewe.
Mimi.
Siwezi.
Mimi, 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 mimi.
Ng'o. Siwezi ng'o. Siwezi ng'o.
Surely. What's happening? Ati mnaenda kuongea nini baadaye na yeye?
Tulia, is my son. Ni nini uelewi hapa? Huyu ni kijana yangu.
Alex.
So tulia.
Okay.
Wacha nikwambie. Si umesikia vile imekuwa?
Nishasikia, nishaelewa kila kitu.
Mimi si yango ya?
Wewe si yangu.
Ehe, na sikutoe.
Rafiki ya nani?
Rafiki ya baba.
Lakini sasa wewe nikuulize, huyu mpenzi wako mwenu na date watu wangapi?
Basi ni wangu ama ni wako?
Miaka ngapi? Unaona hicho kitakuramba?
Hata ikuwe miaka ai, haina shida.
Kitakuramba wewe mwenyewe. Nakwambia kitakuramba.
Ikiniramba, it's my own good.
Mimi nimeenda kitakuramba.
Yeah. You better go. Go. Enda tu.
Ngoja usiende kwanza. Wewe usiende, nataka tumalizane na wewe kwanza. So bro, nataka nikuulize.
Usijaribu kusimama karibu na mimi, ndio kasimama huko mbali na mimi. Enda ukasimama mbali na mimi, sitaki kukuona hata.
Sawa, wacha nikuulize. Ukiona video, yani ulikuwa unataka umechukua uamuzi gani sasa? Sababu umekuta na Irene, umekuta ya kwamba walikuwa na date na watu wengine pia. After me date na yeye, so amekuwa ameongeza vijana wengine, lakini sasa vijana wamekuwa ni vijana wake sasa. So uamuzi wako ulikuwa upi?
Sasa mimi nauliza swali mpenzi wangu. Umedate nao vijana for how long? Juu mimi na yeye tumedate for long.
I know, I know.
You know. Then sasa hadi tulikuwa tume sign contract mimi na wewe. Surely.
It's good you umesema already ilikuwa contract. Ilikuwa contract, haikuwa permanent, is a contract. Sasa
So mimi na uamuzi yangu venye mimi naamua tu.
Mimi nakuanga tu mtu polite, sitaki maneno mingi. Sasa wewe venye unatucheza hivi na mimi sitaki hiyo maneno.
Hautaki.
Sitaki hiyo maneno kabisa.
Sasa hata mimi ndo maana nilikuongezea vijana wengine wawili juu kazi huwezi.
Wewe.
Huwezi.
Na tena umeanza tabia ya kutongoza vijana wadogo.
Inakuhusu aje?
Wewe umeanza tabia tena.
Ni nini shida? They are my happiness.
Why?
Haikuhusu.
Mbona?
Najua uko jealous.
Vijana wadogo kama hawa?
Juu ulinikatia nikakataa.
Vijana kama wadogo.
Ehe.
Vijana kama wadogo unatongoza wewe.
Si ndio? A big yes.
Eh? We.
Sasa mimi mahali imefika, hata mpenzi wangu hakuniambia kama amekuja Kenya. So hiyo video vile niliona hivi nilishangaa, alikuja lini? Surely.
Ulikuwa umeona hiyo video ndo ukajua kwamba amefika. Hakuwa amekuambia kwamba anakuja Kenya?
Hajaniambia kabisa. Hajaniambia kabisa.
Na si uko na namba yangu, wakati uliona video ungenipigia simu uniulize mbona umeileta hapa? Ikae kama mi am the bad person in the picture.
Kwani nikuulize wewe, si uko na namba yangu pia? Mbona hukunipigia?
Lazima nipigie the whole country niwaambie nimeland, si ndio?
Lakini si ni mtu wako, mbona hukumwambia kama mlikuwa mna date na yeye?
Sikatai ni mtu wangu, lakini hata yeye angenipigia niulize nimeona uko Kenya. Hehe, good. Tuendelee.
Mbona hukuniambia by the way unakuja Kenya?
Juu niko na shughuli mingi, sijakuja shughuli moja hii Kenya, nimekuja shughuli mingi, niko na vitu mingi za kufanya.
So ndo manake hivi unazurura zurura tu na wanaume hapa nje tu hivi.
Umeita kuzurura?
Eh?
Umeniita, umeniambia nazurura, si ndio? After kukupea kila kitu nazurura, mimi nazurura. Nakulisha na kuvalisha, unaniambia nazurura, si ndio?
Si nimesikia mambo yako ni mingi sana.
I see.
Nimesikia maneno yako ni mingi sana bwana.
I see.
Sasa hata hiyo contract tulikuwa tumesign ilikuwa imebakisha miezi 8 hivi. Mi nataka tu ni withdraw tu.
Unasema aje?
Mi siwezi lipia service yenye sijafanyiwa, siwezi lipia.
Service gani?
Contract ilikuwa inasema service zifanywe mpaka to the end. Kama anataka kuterminate hii contract, pesa hakuna. Ni either akae afanye kazi yake nimlipe, or else kama anataka kuterminate hii nini, hii whatever, aende akae hivyo bila pesa.
Ni service gani ya?
Siwezi eka tingatinga mafuta ikalime kwa mwenyewe. Hiyo nayo siwezi. Siwezi.
Mpaka service ya vijana wadogo.
Nini inakuhusu?
Vijana wadogo service.
Hata heri wao kuliko wewe, heri wao kuliko wewe.
Nilikwambia vijana hawawezi.
Wewe ndo unaweza. Wewe ndo unaweza.
Nilikwambia vijana hawawezi.
Ndo kalale.
Ukadharau wazee. Ukadharau wazee, si ndivyo?
Endeni
So unasikia vibaya juu ulinyimwa chance?
juu nilimnyima, ndo maana ako na uchungu.
Vijana kama hawa. Vijana kama mpaka service.
Nataka ukasikizie hivyo.
Wewe kitakurama nakwambia.
Haina shida hata ikinilamba, hata sishtuki.
Vijana kama vijana wadogo kama hawa.
Niko na pesa ya therapy, sishtuki.
Vijana kama hawa.
Okay, we rafiki ya Kariuki wa tulia kwanza. So ndugu, umekuja ukitaka kulipwa miezi imebaki.
Sasa mimi naye nimeona ni huu ni mzururo tu wa hapa nje na hapa hapa na hapa. So
Ati ni mzururo?
Unaniita mzururo?
wewe ni mzururo.
After nimekufanyia kila kitu unaniita mzururo. Ai, hata una asanti.
Wewe ni mzururo. Kwa sababu hata uniambii kama unakuja Kenya.
Mimi ni mzururo. Nilikuwa nikutangazie nakuja.
Mimi
Wewe uliniuliza wakati nakuja Kenya. Did you ask?
si wewe ndio unafaa uniambie. Nawezaje jua unakuja Kenya?
Unakumbuka ni pesa yangu nakutumianga? Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri sana. But why mbona uzuru hivi na hivi?
Stay to your place, kijana. Stay to your place. Stick to your place.
Ndio maana yake nimekwambia mimi naye nimeamua tu divorce.
Na utulie. Nikupange. It's okay. Bila story mingi.
But you have to pay for the remaining months.
Nilipie nini?
So bro,
Nimekwambia vizuri siwezi eka tingatinga mafuta ikalima kwa jirani. Hiyo nayo siwezi.
Sawa.
Sikulipi.
Sawa, wacha basi tuende kwa law enforcement tuone wewe utaenda wapi.
Nipeleke mahali unataka kunipeleka.
Lazima utalipia hiyo miezi.
Okay, wapeleke uniambie kama watakuja kulala na mimi.
Alafu
Kama hiyo service ulikuwa ufanye watakuja kunifanyia.
sasa wacha niwaulize tu kwa uzuri. Unajua tulikuwa tumeita Alex na Caleb, Caleb hajafika. Uliniambia alienda mahali, hata yeye alikuwa ameniambia hivyo. Alienda wapi?
Caleb alikuwa mgonjwa so angeweza kukuja leo.
Oh, pole.
Na mbona huku hakuniambia nikamtumia pesa ya kwenda hosi?
Hakukuambia?
No, mimi sijaambiwa.
Hajakuwa sawa maybe. Najua mjakuwa in good terms, that's why maybe hamjakuwa mkicommunicate.
I understand. Yeah.
So unajua niliita hawa tusikizane, tuone kama mnaweza sikizana wewe na vijana wako. Alafu wajue kwamba huyu si yango yao.
Of course.
Lakini sasa unajua story ingine imetokea hapa kando, huyu jamaa na claim anasema kwamba mlikuwa mkidate na yeye.
Yes, nakubali he is right.
Namjua. Yeah, he's my man since I think 4 years ago.
Lakini unaendelea tu kufanya tu mimi huyu huyu ni nani sasa surely?
Okay, huyu ametoka wapi kwa hiyo story? Is between me and you. Acha na story ingine. Yeye hiyo itakuhusu, haikuhusu. Nataka kuuliza kuhusu Alex na Caleb. They are my sons.
Lakini ukidate huyu ulimwambia kwamba ni yeye peke yake ama bado kuna watu wengine utaongeza? Sababu nimesikia yeye ndiye alianza kwanza ndo akina Caleb wakakuja ndani.
Yeye ndo alianza, lakini nikaona kazi yake iko chini, ikabidi nimuongezee.
Mpaka kazi yake iko chini. Eh?
Yeni.
Nilikuambia usidharau wazee.
Eh.
Unaenda kutafuta vijana.
Heri wako kuliko hao wazee.
Wewe pia mzee wewe uko na tamaa sana bwana. Tamaa yako iko juu sana.
Hii kitu upati, haupati. Yaani nikwambie tu ukweli. Haupati.
Sawa.
Yeah.
So guys, in the meantime wacha tuone vile tunasolve hii kitu. Tuone kama tunatafuta daktari akuje tusolve hii mambo tukiwa wote, atusaidie vile tunafanya. So in the meantime endelea kusubscribe, like, kushare na comment. Bado mko na ugomvi, mnataka kupigana?
Mimi next time nikiitwa tu reconcile asikue. Maana yeye hata yeye si wa familia, sijui anafanya nini hapa. Na alinikatia nikakataa. So ajitoe kwa hiyo story. Sijui hata ni nini anashinda kukuja hapa.
Okay, daktari akiniambia namhitaji atakuja. So daktari akiniambia hana shida, tunaweza ona vile tunafanya. So in the meantime, I go subscribe, kulike, kushare na comment. Peace.